Bwana asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo nataka tuzungumze au nataka nikufundishe kwa habari ya nguvu ya kile unachokiona. Nguvu ya kile unachokiona. Nisikilize nikwambie, ushindi wa mtu haupo katika vitu ambavyo vimemzunguka au haupo katika kile ambacho watu wanasema. Ushindi wa mtu upo katika kile anachokiona. Utaniambia Pastor Leah nataka kusema nini? Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 11 au ukianzia pale juu kidogo kuanzia mstari ule mstari wa 5 au ukianzia pale wa 4 kabisa au ukianza moja kabisa usome ile historia, utakuta Mungu alikuwa anataka sasa kufanya kazi na Yeremia. Anataka kumtumia Yeremia. Mungu anakuja kwa Yeremia anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Anaendelea pale Yeremia anajaribu kujitetea kama ambavyo wengi tunajitetea. Wakati mwingine Mungu anazungumza na wewe jambo kubwa, unaanza kusema ukisoma maandiko Biblia inasema Yeremia akasema, Bwana Mungu, mimi ni mtoto mdogo. Akaanza kujitetea kama ambavyo wengi leo tunajitetea. Wakati mwingine Mungu anasema na sisi. Mungu anataka kufanya miujiza mikubwa. Mungu anataka kuinua biashara zetu. Mungu anataka kutupandisha viwango kwenye huduma. Lakini kuna namna ya kama ile ya Yeremia kusema, Bwana Mungu, mimi sijasoma. Bwana Mungu, mimi nazaliwa familia maskini. Bwana Mungu, mimi kwa kweli sina mtaji. Bwana Mungu, yani hali za namna hiyo. Hizo ndo hali ambazo zimewachelewesha wengi ya kuona, kuangalia mazingira yanayowazunguka. Nisikilize wewe, mazingira ulionayo hayamzuii Mungu kufanya kila anachotaka kufanya juu ya maisha yako. Elimu yako ulionayo haiwezi kumzuia Mungu kufanya kila anachotaka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Na kwa taarifa yako, hata vita unayokutana nayo haiwezi kumzuia Mungu kufanya kila anachotaka kufanya. Hebu nisikilize. Sauli alijaribu kuinuka na apate kushindana na Daudi. Na Sauli lengo lake alipokuwa anashindana na Daudi ni kumfanya Daudi asifikie lile kusudi la Mungu lililo ndani ya Daudi, yani la yeye kuwa mfalme katika Israeli. Biblia inasema vita yao ni kwa sababu Daudi anakwenda kuchukua nafasi yake. Biblia inasema Sauli akainuka kinyume na Daudi. Na hasa pale walipokuwa wanawake wameimba vizuri kuhusu Daudi, wakasema Sauli ameua 1000 na Daudi ameua 10,000. Biblia inasema wivu wa Sauli ukainuka, akaanza kushindana na Daudi. Mara kadhaa alimkosa Daudi na mishale. Lakini je, hiyo vita ya Sauli ilizuia chochote Daudi asiwe mfalme? Listen to me my dear. Wanaokupinga hawawezi kuzuia wewe kufikia kusudi la Mungu. Hawawezi. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema nami najua ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Unaweza kuzuia mtu lakini huwezi kuzuia kile Mungu anataka kufanya juu ya mtu. Narudia tena. Wanaweza kuzuia vitu unavyotaka wewe kama wewe, lakini kile Mungu amesema juu yako hakuna mtu anaweza kuzuia. Maana makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Haijalishi watainua vita kiasi gani, lakini hawawezi kuzuia kile Mungu anataka kifanyike juu yako. Sasa leo nazungumza na wewe kwa habari ya nguvu ya kile unachoona ndani yako. Utaniambia ninachoona ni nini? Kila mtu kuna kitu anasikia ndani yake. Wengine mnasikia mtakuwa wanasiasa wazuri. Sasa wakati mwingine unaanza kusema, Bwana Mungu, kwenye siasa mambo ni magumu. Sina hata mtu wa kunishika mkono huko. Bwana Mungu, sina fedha, sijui kwa ajili ya kampeni. Kwenye siasa pia kunahitaji mambo mengi. Nisikilize nikwambie, kukosa kwako pesa, mazingira ulionayo hayazuii wewe kufika pale Mungu anataka ufike. Unaweza tu kuchelewa, lakini kufika lazima ufike. Haleluya. Nasikia nguvu ndani yangu ninapozungumza haya maneno. Ukisoma hiyo Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari ule wa 12, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Na mimi dakika hii nakuuliza, unaona nini? Kama unaona ndani yako utaenda kufanya biashara kwa level za kimataifa, nataka nikwambie huo ndio ushindi wako. Siri ya ushindi iko kwenye kile unachoona. Amini katika kile unachoona. Usiamini katika maneno yanayozungumzwa juu yako. Ni kweli wapo wengine watasema wewe huwezi chochote. Wako wengine wataisimanga elimu ulionayo. Wako wengine watasimanga mpaka familia yako uliyozaliwa kwamba kwenu tajiri.
Wa kwanza na baskeli, huwezi wewe kufanya mambo makubwa. Nisikilize nikwambie, yupo Mungu mbinguni anainuaga mtu kutoka kwenye sifuri kabisa. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawainua watu kutoka mavumbini. Mavumbini ni mahali pa kukanyagiwa. Mavumbini ni mahali ambapo mtu hana thamani yoyote. Mavumbini ni mahali ambapo hakuna mtu anakuona, lakini Mungu anakujaga pale pale mavumbini, anamchomoa mtu, mwisho wa siku anamketisha na wakuu. Huyo ndiye Mungu nazungumza nawe habari zake. Kile unachoona ndani yako, wakati huu tunaenda kumaliza mwaka na kwenda kuingia mwaka mwingine, kile unachoona ndani yako tunapoenda kuvuka mwaka, amini katika hicho unachosikia ndani yako. No matter watu wanasema nini, no matter watu wanakuvunja moyo kwa kiwango gani, lakini wewe amini katika hicho unachosikia ndani yako. Na nataka nikwambie hivi, fanya hata bila kuhitaji msaada wa mtu. Anza kuchukua hatua kwa imani wewe mwenyewe juu ya kile ambacho unakisikia. Wakati mwingine tunachelewa kwa sababu unaanza kutafuta nani hapa nimshirikishe, nani hapa niseme naye ili anisaidie. No, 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 no. Hatua ya kwanza ianze wewe mwenyewe. Alafu unapochukua hatua ya kwanza kwa imani, Mungu ameandaa watu watakao kupeleka hatua nyingi zaidi, na hao wataletwa na Mungu mwenyewe. Usitafute watu watakaosimama na wewe, Mungu atawaleta yeye mwenyewe. Lakini kinachotakiwa ni wewe mwenyewe kuamini katika kile unachokiona ndani yako na kuanza kukifanyia kazi. Haleluya. Unatuona tuko hivi tulivyo, maana yake kuna namna tuliamini katika kile tunasikia ndani yetu, na kwa imani tukaanza kuchukua hatua, na leo vitu vinatokea. Leo vitu vimeanza kutembea. Kwa nini? Kwa sababu niliamini katika kile nasikia ndani yangu. Nataka nikwambie, kile unachokiona ndani yako ndicho kina nguvu, sio maneno unayoyasikia kwa watu. Watu wana mengi ya kusema juu yako, lakini wewe amini katika kile unasikia ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya. Amini katika kile unachosikia ndani yako. Watu wanajua historia yako, jana na juzi yako, lakini hawajui kinachoenda kutokea kesho. Narudia tena, wanadamu wanajua historia yako, yaani jana na juzi, lakini hawajui kile Mungu anaenda kufanya kesho. Kwa tunapoenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine, chukua hatua ya imani. Ule msukumo unaosikia ndani yako, ule ndo utajiri wako. Ule msukumo unaosikia ndani yako, yale ndo mafanikio yako, ndo ushindi katika huduma, ndo ushindi katika biashara. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka ABC Mount Zion. Ninawapenda sana sana sana. Mungu wa mbinguni akubariki na akutunze, umalize mwaka salama na uvuke mwaka salama. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Amen.